Endelea kuzungumza kandanda. Mbele yangu hapa nipo na mzee wa mabomu, shabiki kindakindaki na mwanachama wa wekundu wa Msimbazi Simba. Kesho timu yake inashuka uwanjani na kwenda kucheza na KMC
Sio na KMC bwana.
na Singida.
Na Singida Big Star. Tutampiga yule. Kwa sababu sisi sasa hivi tunataka ubingwa. Na ubingwa sisi tunachukua. Ubingwa.
Mzee wa mabomu, zimebakia takriban mechi mbili kwenda kutamatisha msimu wa ligi kuu Tanzania bara. Baadhi ya mashabiki wenzio hivi sasa tayari washakata tamaa kuhusiana na swala zima la ubingwa. Wewe lakini bado unaonekana matumaini bado unayo. Kipi kinakupa matumaini?
Au walikuwa au watoto wa sasa hivi hao? Sisi wenyewe watu wa zamani tunajua tulikuwa wanne. Tulishika nafasi ya nne, yani tulikuwa nafasi ya nne. Mechi ya mwisho sisi tukawa mabingwa. Kwa hiyo hiyo sikushangae, sisi ndo mabingwa. Wataki wasitake. Simba ndio bingwa na kombe anachukua bila wasiwasi wote. Hao hao unawaona hao. Mnaona kama anapigika, lakini hapigiki. Ili mradi waibebe Yanga, hiyo ndo tatizo. Lakini kwa mfano kama mechi zingekuwa wanawekwa marefa wachezeshe ile kiaki kabisa. Simba anachukua bila wasiwasi wowote yani. Hizo mechi mbili unazoziona wewe, Simba anakuwa bingwa.
Unamwona Young Africans akienda kuangusha alama katika michezo yake hii miwili ambayo amebakiza kwa sasa.
Nakwambia Simba ndio bingwa. Sasa kama Simba ndio bingwa, huyu lazima adondoshe. Lazima adondoshe. Na kudondosha atadondosha.
Matumaini makubwa yalikuwa katika mechi ya Azam.
Sisi Azam hatukuwa na matumaini naye kwa sababu sisi ile mechi tulishaijua toka tuko Arusha. Sasa sisi tulizungumza tukasema kwamba hawa bwana Yanga anamwachia Azam ukule Mwanza, alafu na yeye ataachiwa Zanzibar, na ndio kilichotokea. Kwa sababu ile goli Baka ile yeye mwenyewe kaona Azam hataki kufunga, yeye ndo alivyomwona na nini Kitambala akaamua mwenyewe kumpasia bwana funga. Umeelewa? Kitambala akafunga. Umeona? Kutoka hapo tena ndo ngoma kwenda Zanzibar kule, ndio kila mtu anaweza wale wakati wakamejiachia wakala tatu safi. Umeona bana? Kwa hiyo kimetimia.
Ubora wa Young Africans katika mchezo ule ndio umeamua matokeo.
Bana wewe Yanga sasa hivi hakuna ubora bana. Mbona mwanaisha, mbona uelewi wewe? Yanga sio ubora, Yanga ni mbovu. Sema tu kwa sababu inabebwa na marefa. Kwa sababu mpaka sasa hivi hapa tulipo ni hizi pointi mbili yote kwa sababu ya Kasimu Mpanga. Bila Kasimu Mpanga sasa Simba ndo angekaa kileleni, afadhali ningewaambia kila mtu ashinde zake. Bila Arajiga, sababu Arajiga amekataa penalti halali zile sisi na Azam. Penalti tatu halali amezikataa. Umeona bwana? Akaamua juzi kaenda kutoa penalti ambayo hata sio penalti, yeye kaenda kuweka. Yaani hapo, yaani ndio maana yule Arajiga yani ukimwangalia yani ina maana katika mechi zile muhimu zile za kusaka kuikandamiza Simba yani. Au hapa mechi Yanga anaweza akafungwa, lakini sasa asifungwe. Ndio anawekwa kina Arajiga, wanawekwa kina Kayoko. Umeelewa? Ili mali Yanga asifungwe. Kwa hiyo sisi hapa si msimu hapa tumeuelewa, msimu umekwenda vizuri na sisi tunapongeza viongozi wetu. Umeelewa? Tunampongeza mwenyekiti Magoli, tunampongeza mwenyekiti wa Simba Sports Mangungu, mzee wetu Mangungu, wamefanya kazi kubwa. Tunapongeza matajiri wetu Mohamed Dewji, tunampongeza tajiri Jayrutty. Hao wote wamefanya kazi kubwa sana. Ile leo Simba kufika hapa ilipo, kwa sababu Simba imebadilika. Simba ya dirisha kubwa na Simba dirisha dogo kuna tofauti kubwa sana. Simba dirisha dogo imebadilika kweli kweli. Ina maana watu walikaa wakatuliza vichwa vyao wakaleta vyuma. Sasa vile vyuma vile wewe acha tu.
Singida anataka mchezo kesho babo.
Yeye hautaki asiutake, lakini sasa sisi tunautaka zaidi. Yeye kama anautaka, sisi tunautaka zaidi. Kwa sababu sisi tunataka ubingwa. Sasa kama tunataka ubingwa, ina maana sisi ule mchezo ndio tunautaka zaidi. Na sisi tunamwambia kabisa Singida. Tunajua kabisa kama katumwa. Sasa yule aliyomtuma wewe. Atamuonea huruma wewe. Yule sikatumwa. Alafu kwa sababu sisi ile Singida kitu tukimwangalia tunamuona kama Yanga vile. Kwa hiyo tumalizane naye. Kwa sababu kakake sikakimbia. Sasa si mdogo mtu sasa ndo tumalizane naye hiyo kesho. Leo ni mdogo mtu katumwa yule.
Hasira za mnyama zinahamia sasa kwa Singida.
Yaani sisi baada ile kukimbia, kaka yake kukimbia, sikamtuma mdogo wake. Wewe acha tu bwana mwana. Yule mdogo mtu kesho tutampiga kama ngoma ni.
Unamwona kesho akifa ngapi mabomu ndani ya dakika 90?
Yule pesa tano zinamhusu. Mimi nakwambia kweli. Tutampiga tano yule. Yule Singida.
Singida hii.
Kwani kwake tulimpiga ngapi? Sasa hapa mimi Samuel kesho. Mkono la nyani anakwenda yule kama kawaida, kama kasimama vile. Na Simba ndio bingwa msimu huu. Yaani watake wasitake.
Watake wasitake.
Watatoa tu. Watatoa kombe.
Kuna tetesi zinasemekana Mohamed Dewji Mo hivi sasa amerejea mazima ndani ya klabu ya Simba ili mradi kuelekea katika usajili wa dirisha kubwa mambo yawe mazuri.
Kama haya yaliyofanyika dirisha dogo.
Mwajiriji mbona yupo? Yupo siku zote, sema tu
Zamani si alikuwa mbali na timu.
sio kama zamani kwa mbali na timu. Yule zamani alikuwa anakaa Dubai. Sasa hivi amerudi Dar es Salaam, yupo hapo hapo anakaa hapo. Yuko hapa hapa mjini, sasa hivi anaishi mjini hapa hapa Dubai kahama, karudi Dar es Salaam hapa. Umeelewa? Sasa hivi Simba kuna matajiri wawili, kuna Jairuti, kuna Mohamed Dewji. Hizo zote mashine hizo. Kwa hiyo msimu ujao mimi hapa ninavyoambieni kabisa, kombe ni mapema sana. Kwa sababu msimu ujao tutaki tena kelele kama hivi, yani ujinga ujinga huu wa watu si kuachiana. Sisi tunataka mechi ya 15 20, basi Simba Sports kashatangaza ubingwa, hapo wenyewe sasa chezeni mechi zenu, sasa achianeni. Kwa sababu sisi tunahakikisha mechi msimu ujao, mechi ya kwanza mpaka ya 15. Yaani pale kuna pointi 45 lazima tuzibebe. Hiyo haina shaka yote. Na tutafanya hivyo kwa sababu usajili unaokuja ni mkubwa. Sababu usajili watu wanataka kusajili vitu, watu wanaingia mpaka Manchester sasa hivi watu wanataka kudumbukia mpaka Arsenal, watu wamedumbukia mpaka Chelsea pale. Wote kule, wote huko wamechungulia huko. Wewe usajili unaokuja hatari wewe.
Mnyama ana hasira.
Ila sema sisi
Mabomu Young Africans kesho naenda kukutana na TRA ya kina Chobwedo pale KMC. Unaenda kuwa ni mchezo namna gani hasa ukitazama Young Africans mchezo uliopita wametoka kushinda bao 3 dhidi ya Azam FC kule visiwani Zanzibar.
marefari wakichezesha vizuri hata Yanga anakufa. Marefari watekepangwa kesho, mechi ya kesho TRA na Yanga, kama atachezesha inavyotakiwa, sheria 17 za mpira wakizifuata vizuri, Yanga anakufa. Tena sisi la goli mbili.
Yanga yupo nyumbani kwake kumbuka.
Nakwambia vipi? Kama refari watachezesha vizuri inavyotakiwa, Yanga anakufa si chini ya goli mbili. Kama marefari watachezesha vizuri, Yanga anakufa goli mbili. Kwa sababu kuna penalty mbili nimeziona. Umeelewa? Penalty mbili zipo nimeziona. TRA wanapata penalty hizo mbili. Sasa sema tu marefa, je, wataweka? Ndo hapo inapokuja hapo.
Hapo ninapojiuliza.
Ndo hapo ninapojiuliza hapo, je, marefa ataziweka hizi penalty mbili nilizoziona mimi? Mimi nakwambia kabisa, kama marefa leo atacheza vizuri.
Mabomu umeziona wapi hizo penalty TRA wanazozipata?
Kwani mimi nakwambia Simba bingwa, wewe unashindwa kunielewa? Ndio maana nimekwambia kuna penalty kesho mbili. Ila sasa je, marefa hizo penalty mbili wataweka? Yaani hapo ndio swali, hapo ndio najiuliza mimi. Lakini penalty mbili zipo. Lakini je, zitawekwa? Kama zisipowekwa basi ujue zitakataliwa. Sasa zikikataliwa ndio hapo tutakuwa tumeumia. Lakini kama refa bana zimetokea kaweka, basi Yanga kesho anakufa goli hizo mbili bila wasiwasi wowote. Ndio maana nikakwambia ni Simba ni bingwa. Hakuna upinzani wowote. Yaani hakuna kitu, hakuna kizuizi cha kuizuia Simba asiwe bingwa safari hii. Simba anachukua makombe yote mawili, NBC na CRDB.
Endapo sasa haikutokea, mzee wa mabomu, huoni utavunjika moyo sana.
Sasa haikutokea vipi? Haikutokea kwenye wapi sasa isitokee? Kwa nini isitokee?
Endapo ligi kuu Tanzania bara msichukue,
Sasa tusichukue kwa nani ya kutuzuia ile timu mbovu? Yaani Yanga timu mbovu ndio ikachukue kombe. Hii tutakuwa tumetukanisha mpira wa Tanzania. Kwa sababu haiwezekani.
wanakuambia usinene ukamara.
Nasema vipi? Haiwezi kutokea kwamba timu mbovu ndio ichukue kombe kwa sababu Yanga ni mbovu. Sasa inachukuaje kombe timu mbovu? Yaani mimi hapo ndo napokaa naposhangaa inakuwaje timu mbovu ichukue kombe? Sema tu kwa sababu timu yenyewe imewekeza kwa marefa, ndio hii ndio tatizo liko hapo. Ina maana marefa hawa wakidarajiga. Na tena sisi tunaomba kabisa TFF. Na kwanza kwa nini TFF hii mechi yetu ya fainali kwa nini wamepeka Gombani? Ina maana leo kiingilio tu peke yake, nauli eti acha kiingilio nauli 160,000 kwenda na kurudi. Sasa huoni kama mnatuumiza sisi mashabiki? Sasa wale Wapemba wataingia uwanjani kule. Wewe utashangaa mechi yenyewe itaenda kuwekwa bure. Umeelewa? Yaani unapeka watu unasema mpira hawajui. Wewe unakwenda kunapeka. Wewe ilichezwa fainali pale ule Yanga na Azam ya Mapinduzi. Kiingilio bure. Sasa hao ni watu wa mpira kweli? Au ni watu wa kupelekea hiyo mechi? Yaani wale wenyewe mpira, mpango wa mpira hata hawana ni. Wewe unapeka mpira hapo, unapeka Gombani. Yaani ina maana kuna ujanja ujanja umefanyika.
Pemba.
Ina maana hapa, ina maana kupeka Gombani ili mradi bwana Simba ile kombe akose. Ndio maana ndio mipango yao, yani ndio walivyokaa wenyewe wamedanganyana hivyo.
Sio wameamua kufuata uwanja kwa burudani kila sehemu ifike.
Bure ni kile ifike sasa unapekea watu uwanjani hawataki kuja. Wewe unapekea mechi nzuri, wanataka kuingia bure. Sasa hao watu wa mpira hao, mnapekeaje watu kama hao? Watu wa mpira hao.
Wewe ungependekeza mechi ifanyike wapi finali?
Mechi ifanyike pia hata hapo Chamazi hapo katika uwanja wa Azam, fainali ipigwe pale pale, si mpira nyumbani kwake.
Hata pale pale kwa Azamu. Kwani uwanja sipo pale Chamazi? Wakituwekea pale pale, sisi tukampiga pale pale, tunatoka pale na kombe letu mpaka Msimbazi. Umeelewa? Lakini sasa wewe tukupelekea Gombani. Gombani imepelekwa mechi ya Yanga na Azamu. Kufika kule mechi wameweka bure. Ina maana waingiaji hamna. Hata mechi bure yenyewe unaambiwa washabiki wenyewe walikuwa 12. Yaani kuingia pia hawaendi. Sasa mnapelekea tu mpira wenyewe hawapendi. Nyinyi mnapelekaje mechi kubwa kama hii?
Wewe si utaenda?
Nani karibu hela? Kwa sababu maki hapo kwenda na kurudi 160,000.
Eh.
Umeelewa?
Alafu umeenda umekosa ubingwa.
Ah, ubingwa siwezi kukosa. Ah, kwa ubingwa sikosa. Yaani wao mipango yao kupeleka kule kwamba Simba akose ubingwa. Lakini mimi naambia kabisa, mimi kokote.
Lakini viongozi wako si wamekubali mechi kupelekwa hadi kule?
Uzuri wa Simba ni timu ya mpira. Kwa sababu yaani Simba yeye kokote hata kwa chini ya maji, ukiambia acheze wanacheza.
Basi usilalamike mtu wangu.
Ah, ndio maana walisema tucheze saa 8 na tukacheza saa 8 na mtu akafa. Sasa leo tuende Gombani. Gombani pale mimi tu ninachosikitika ni kitu kimoja. Kwa sababu mnapelekea watu mpira, mpira yenyewe hawapendi mpira. Umeelewa? Wao wanataka kuingia bure. Sasa mpira wewe ukamwone Chama, ngoja yani ukamwone Chama kwa bure kweli?
Na Simba hajazoea kufanya bure.
Si mambo ya bure hatuwezi na hatupendi, lakini kwa Gombani mimi nakwambia Gombani utasikia bana kiingilio bure. Afu kisingizio cha wenyewe anakuambia kuna mtu kanunua tiketi zote, wakati ni uongo mtupu. Yaani kwamba kule wale kuingilia, kwa sababu hata ukiwekea kiingilio buku hawaingii. Hiyo kiingilio bure tu, kwa sababu Yanga na Azam finali ya Mapinduzi waliwekewa kiingilio bure na hawakuingia. Sasa wewe rafiki yangu TFF sio ana mpango gani na Simba ni? Alafu mimi nashangaa. Alafu sisi tunaomba katika hii finali hatutaki kuona sijui Arajiga, hatutaki kumuona. Umeelewa? Hatutaki kumuona Kayoko. Tukimwona kule maeneo ya Pemba Kayoko, Arajiga, sijui huyu Mpanga, umeelewa? Sisi tukiona kule, sisi tunadili nao. Hatutaki kuona kabisa, ni maeneo kule Pemba wasisogee katika hii finali, hatutaki. Bwana TFF tunaombeni kabisa. Sisi hatutaki maneno na nyinyi, hatutaki ugomvi na nyinyi. Umeelewa? Sisi huyu Kayoko, Arajiga, umeelewa? Kila siku asema Mpanga. Yaani marefa wote wajinga wajinga hawa. Umeelewa? Sisi hatutaki.
Shukrani.
Hatutaki kuwaona kabisa katika mechi zetu.
Shukrani sana.
Asante sana.